Atampa huyo mtu. Shetani atatulia pembeni. Antikristo atatenda kama shetani anavyotenda, atajivuna, atamtukana Mungu. Ataanza sasa kusema hawa Wayahudi waangamizwe wote, na halafu atatangaza vita na kila kiitwacho Myahudi akionekana auawe, na hata kiasi cha mifupa yake kuchomwa moto. Na vita hivyo vitakuwa vikali. Wayahudi Mungu ataruhusu wadhoofishwe. Hizi nguvu zao za vita zitakoma, hazitakuwepo tena. Unanisikiliza? Yaani nayasema yale utayaona, kwa sababu huingii mbinguni. Utawaachia wanaokwenda, kwa sababu huenda unasindikiza. Huenda wewe ni msindikizaji tu. Mfano huu nawaambia, nenda stendi utakuta watu tele, station watu tele, utafikiri ni nini? Ni kanisani watu tele, wote wanaimba, wote wako kwenye station, wote wako kwenye stand ya basi. Lakini kumbe wengine wamekuja kusindikiza wanaosafiri, wengine wanarudi zao. Ndivyo ilivyo makanisani leo. Si wote wanaoabudu, si wote wanaosema ninaenda mbinguni kwa sababu mimi Mkristo. Hapana, ni wale ambao nawasindikiza, wageni wa Kristo. Safari naenda na watu wachache, waliobaki wamejaa stendi. Hii ni njia ya mbinguni, ni tofauti na jinsi hata tunavyoweza kuhubiri, kwa sababu injili zetu mara kwa mara tunaweza tukajivuna, ukafika kwa watu ukaanza kupekua Bible dictionaries, kaleta Bible hii ya Bible ya zamani, hii Bible ya miaka ile, comments, unatazama, unahubiri deep ili uonekane ni mwalimu au unajua. Wale hawakuelewi, haitoshi. We sema injili rahisi, Yesu ni Mwokozi, hapendi dhambi, basi. Na uache dhambi, uache kutembea na wenye dhambi, jitenge na marafiki zako ambao ni walevi, ni wahuni, ni wezi. Vunja urafiki, hata akiwa na pesa kama nini. Wenda zinatoka pesa hizo kuzimu, si za halali hizo. Jiondokee, okoa maisha yako sasa. Acha ya urafiki, vunja vunja, baki pekee. Yesu amesema ndiye rafiki. Haleluya! Hello, can you hear me? Yesu ni rafiki. Urafiki wa wengine sijui huyu ni rafiki yangu, tumekuwa kama ndugu, inakusaidia nini? Ni mwenye dhambi tu. Wenda unaweza kufuata njia zake mpaka mwisho ukamfundisha rafiki yako, wewe mwanamke, mimi namchapa makofi tu, hawezi kunichezea mimi. Nasikia rafiki yangu, wewe mwache. Kweli unaenda nyumbani unaanza kaneno kadogo tu, mama wewe najua unanisa papa. Wewe umeanzaje kufanya hivi mke? Mke fuso. Wewe mtu wa Mungu hapigi mke toka mwanzo mpaka mwisho, hata kama anakutukana anakutemea mate. Hey, linaweza kuwa jaribu lako wewe. Mke anaweza kuwa jaribu lako ili ushinde kumpata Mungu. Mume anaweza kuwa jaribu lako ili ushinde kumpata Mungu. Jilinde, simamia upande wako sawa sawa na yeye wake, kila mmoja, kwa sababu siku ile mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Sasa wanaopiga piga ngumi wake zao au waume, msitumainie kumwona Mungu. Usitumainie. Tangia leo kwa jina la Yesu na kuapisha, usipige mke. 1 2. Hallelujah.
Kweli unaweza kuanza hivi, mimi sijajaliwe. Mimi kwanza naweza kutetemeka alafu nakufa ganzi mkono. Wengine wanaona ndio kivumbi sasa. Nenda kwa mme mwenzio litakurusha magumi.